Hiyo mimi Kaboba, ninachokiona wasanii wengi wakubwa wanakuwa wana madharau,
Ndio hiyo mafanikio yanasababisha njaa kupungua.
Yanawalevya. Yaani wasanii wengi wakubwa wanakuwa na madharau, hatimaye mafanikio yanawalevya. Akishajiona yeye kwamba ni bora, hana haja ya kupeleka nyimbo zake ama kazi zake kwenye tuzo ili ziweze kuchujwa, aweze kuingia kwenye nomination ya kupata tuzo. Mtu anaona kabisa kwamba sina, yani sihitaji wala nini, kwa nini nipeleke, sijui mambo moja mbili tatu. Kwa hiyo watu wanakuwa wana mapuuza, hasa wale ambao waliotoboa. Lakini nataka pia nielewe kitu. Ukimwona msanii nataka nielewe kitu Kaboba, nitakuja kukuuliza. Ila ukiona msanii anaingia kwenye tuzo hizi, anaingia kwenye tuzo, yani kila kwenye tuzo hakosekani, ujue huyo ana njaa,
Njaa ya mafanikio, ana njaa yeye mpaka management yake.
ujue huyo ana njaa, kwa sababu tukimzungumzia Abby Chams, alikuwa tuzo zingine juzi hapo za zilizofanyika Zanzibar zile. Zile tuzo za Trace Awards alikuwepo. Lakini leo kwenye tuzo za BET yupo tena Abby Chams. Kwa hiyo it means that management yake ipo very strong. Yani management ama wanaomsimamia kwenye muziki wake wapo vizuri.
Sasa inafika mahali anakuja kuiona hii management yake ashafika level fulani, hawa wenye njaa anaona hawamfai, anapiga chini anatafuta management nyingine, alafu ndo unakuta ile kwamba mtu anajua akishakuwa mkubwa hataki yeye kuchujwa.
Sawa, sasa apewe tuzo, yani tuzo ya heshima.
Anataka ateuliwe tu apewe tuzo. Awe.